Naam, tugeukie masuala ya afya ambapo zaidi ya wakazi 4,000 wameambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu mjini Mombasa. Wataalamu wa kiafya wakisema zaidi ya asilimia 40 za visa vya ugonjwa huo havijatambulika kwa sababu ya watu kutojitokeza na kupimwa. Kadhalika, inasemekana asilimia 6 ya watu wenye ugonjwa huo nchini wanaaga dunia kwa kukosa matibabu. Kevin Mutai anaeleza.
Ugonjwa wa kifua kikuu maarufu TB unaendelea kuenea kote nchini, wahudumu wa afya wakisema umekithiri hasa katika mitaa ya mabanda. Huduma kama hizi za kutoa hamasa na hata vipimo kwa bure bila shaka zinasaidia kuwanusuru waathiriwa, kwani kuna wengi ambao hawajui hali yao ila wanaugua kifua kikuu.
Nimepatikana na TB na nikaanza kuhudumiwa dawa leo, kapigwa picha bila kucheleweshwa.
Nimekuwa mgonjwa kwa muda, nikipimwa sipati ugonjwa, so leo at least na naweza sema ni furaha kwangu kwa sababu at least najua kenye naenda kutibu sasa.
Kuna huduma za kisasa kama vile matumizi ya x-ray ambazo zimechangia katika uchunguzi wa TB. Kuna pia baadhi ya zahanati hasa za umma ambazo zinatoa huduma za bure, wataalamu wa afya wakisema matibabu yanachukua takriban muda wa miezi 6 au miaka 2 ikitegemea aina ya ugonjwa huo.
Kuna prevalence survey ilifanywa mwaka wa 2015-2016 na national government. Katika ile prevalence survey ilionyesha kwamba as a country Kenya we are missing almost 40% of the TB cases. Kuna asilimia 40 ya watu wako na TB tunawakosa.
Ukiwa mtu anakohoa, unatoa jasho jingi ukilala, pengine uzani imepunguza uzani, unaona mshipi sasa hizi suruali hakufiti vizuri, umeanza kutoboa shimo mahali ingine ndio ishike vizuri. Basi watu kama hao wanafaa kujitokeza wafike katika zahanati ya serikali.
Na sasa kuna nuru katika makabiliano ya ugonjwa huo wa TB baada ya shirika la utafiti KEMFRI kutangaza kwamba kuna chanjo aina mbili kwenye awamu ya majaribio. Iwapo itahalilishwa hasa na shirika la WHO, basi watoto na watu wazima watapokea chanjo hiyo na kuimarisha vita dhidi ya kifua kikuu.
We completed enrolling for a recombinant BCG vaccine in infant study in children, where we enrolled 851 newborns at birth here in Nairobi and about 812 in Siaya. And we vaccinated them in two groups. One is an improved BCG that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of infection from TB and subsequently preventing disease.
Our target for tuberculosis is to make treatment much easier for the patients who have it. Currently, the treatment of tuberculosis is 6 months, and previously it was about 18 months.
Kaunti ya Mombasa ilirekodi visa 4457 vya TB mwaka uliopita, wito ukitolewa kwa wakazi kujiwasilisha kwa uchunguzi na hata matibabu. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.